Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikachangia kushindwa kupiga hatua katika maisha yako ama kushuka kimaendeleo kutoka katika nafasi ambayo unayo sasa hivi na kurudi chini. Miongoni mwa sababu kubwa ambayo ina nafasi kubwa ya kuweza kusababisha hayo kuweza kutokea ni kuzungukwa na marafiki ambao sio sahihi. Kupitia video hii nimepanga kushare na wewe aina 9 za marafiki ambao hupaswi kuwa nao karibu kwa lengo la kuweza kulinda maendeleo yako ambao umeyapambania mpaka kufika hapo ulipo, lakini pia ili uweze kupiga hatua katika maendeleo yako. Karibu. Habari, jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Sasa twende moja kwa moja kuangalia aina 9 za marafiki ambao hupaswi kuwa nao kwa ajili ya kuweza kupiga hatua katika maisha yako. Rafiki namba 1 ni rafiki mlalamikaji. Huyu ni rafiki ambaye pindi unapokuwa naye anatumia muda mwingi zaidi katika kulalamika badala ya kuweza kutafakari ili kuweza kupata ufumbuzi kuhusiana na tatizo ambalo mnakuwa mnalijadili katika wakati huo. Wewe katika maisha yako, ili uweze kupata kupiga hatua, ni lazima uweze kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto ambazo unadhani ndio kikwazo cha wewe kupiga hatua. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki ambaye muda mwingi anautumia kulalamika badala ya kujadili ili uweze kupata ufumbuzi, ni rafiki ambaye haumuhitaji, kwa sababu wewe unachohitaji ni ufumbuzi na wala hauhitaji malalamiko. Malalamiko hayabadilishi kitu katika maisha yako, isipokuwa kinachobadili maisha yako ni ufumbuzi. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua, unahitaji kuwa na rafiki ambaye atakusaidia katika kutafuta ufumbuzi kuhusiana na matatizo ambayo yanakukwaza katika nyakati tofauti tofauti, na wala sio rafiki ambaye atatumia muda wako mwingi katika kujadili malalamiko, kusononeka. Aina ya pili ya rafiki ni rafiki huruma. Huyu ni rafiki ambaye umemzidi mafanikio, lakini sasa kwa sababu umemzidi mafanikio, huwa anajaribu kutumia unyonge wake kuweza kunufaika na mafanikio ambayo wewe unao. Huyu ni rafiki ambaye unapokuwa naye huwa anajiona yeye ndio mtu mwenye matatizo kuliko watu wote, yeye ndio mtu ambaye anapaswa kusaidiwa kuliko watu wote, yeye ndio mtu mnyonge kuliko watu wote. Hawa ndio aina ya marafiki ambao hata unapoingia naye kwenye mgahawa huwa hajishughulishi wala hawazi kutaka kulipa bili. Anadhani kwa sababu umemzidi mafanikio, basi ni haki yako wewe kuweza kulipa kila gharama kwa niaba yake. Ni rafiki ambaye anajaribu kutumia unyonge kuweza kukunyonya kutokana na maendeleo ambayo wewe unao. Juzi kuna mtu kwenye mtandao wa kijamii aliwahi kuposti, aliandika kwamba wewe ukiwa na matatizo, ukiwa unaumwa, natumia nauli yangu kuja kukutazama, lakini mimi nikiugua bado nalazimika nikutumie wewe nauli ili uje unitazame. Sasa marafiki wa aina hii wapo, na ukinusa kuwa na rafiki mwenye kujifanyia mnyonge, ujue ni rafiki ambaye anajaribu kutumia unyonge huo ili uweze kukunyonya. Sasa huwezi ukapiga hatua kwa kuwa na rafiki wa aina hiyo. Kwa hiyo kuwa mbali na rafiki wa aina hii. Rafiki wa aina ya tatu ambao hutaki kuwa naye ni rafiki mwenye mtazamo hasi. Huyu bwana ndio rafiki ambaye kwake kila kitu hakiwezekani. Ukimpelekea wazo hili anakuambia hilo haliwezekani. Kwa mfano, unampelekea wazo, bwana, kuna sehemu nimepata, nataka nifungue sehemu niuze juisi ya miwa. Anakuambia we, watu sasa hivi hela ya kula tu hawana, nani atanunua juisi ya miwa? Unataka kufungua sijui sehemu uuze ice cream, anakuambia wewe huwezi kushindana na Bakhresa. Kwa hiyo kila kitu ambacho ukimwambia yeye anakuambia hakiwezekani. Sasa hatari ya huyu mtu ni kwamba utaishi naye na baada ya muda utakuwa na wewe na tabia kama zake. Kwa hiyo na wewe utachukua ile tabia kwamba kila kitu kwako hakiwezekani. Sasa ili uweze kupiga hatua kwenye maisha, ni lazima kwanza ufanye kitu fulani ambapo unaamini kitakutoa, na hata kikifeli hicho kitu kuna kujifunza kupitia kule kufeli kwako. Sasa kama utakuwa hauthubutu kwa sababu una feli ya kushindwa, maanake utakuwa hakuna utachokifanya, na kama hakuna utakachokifanya, maanake hakuna hatua ambayo utakaopiga kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona una rafiki wa aina hiyo, kaa naye mbali, ni rafiki ambayo ni hatari kwa maendeleo yako. Aina ya nne ya rafiki ni rafiki binafsi. Huyu ni rafiki ambaye huwa anakuwepo katika maisha yako kwa ajili ya kujinufaisha yeye.
Ni rafiki ambaye ajali kuhusu wewe, ila yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Hawa ndio marafiki ambao unaweza akawa umemwona siku amepatwa na matatizo, ukawa naye bega kwa bega, ukamsaidia kutoka kwenye matatizo yake, au akawa kuna kitu anahitaji katika maisha yake, ukawa naye sambamba kuhakikisha anapata kile kitu ambacho anahitaji. Lakini siku ikitokea wewe ukawa umepatwa na matatizo, huwa humuoni bila sababu za msingi. Au ukawa una shida, kuna kitu unahitaji, labda kuna namna moja mbili tatu, unataka msaada wake ili uweze kupata kitu chako, humuoni na wala hajali kuhusu hilo. Huyu sio rafiki. Sio rafiki wa kuwa naye karibu, kwa sababu ni rafiki ambaye yupo kwa ajili ya kukunyonya na kujinufaisha yeye kupitia wewe. Kwa hiyo urafiki mzuri ni ule ambao kunufaishana, kwamba unapokuwa na tatizo anakusaidia, lakini yeye anapokuwa na tatizo unamsaidia. Urafiki ambao upo kinyume na hivyo huwa sio urafiki ambao unapaswa uendelee nao. Kwa hiyo tafuta rafiki ambao mtakuwa unanufaishana na achana na marafiki ambao ni wa binafsi. Kwa kumalizia aina hii ya urafiki, ningependa kuishia hapa mpaka katika video ijayo ndipo nitakapoendelea kuelezea aina nyingine tano za marafiki ambao hupaswi kuwa nao katika maisha yako kwa ajili ya kupiga hatua kwenye maisha. Ningependa kitu kimoja, andika kwenye comment hapo, mpaka kufikia hapa ni aina gani ya rafiki ambao uliwahi kukutana naye kwenye maisha na changamoto gani ulizipata. Andika kwenye comment, nitasoma na tutajadiliana kwa pamoja. Lakini pia ningependa uweze kusubscribe channel hii kama utakuwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia. Pia ungependa kulike video hii na pia share kwa marafiki zako ili kuweza kujifunza kwa pamoja na tuweze kunufaika kwa aina hii ya marafiki ambao nimewaelezea katika video hii. Usikose kuangalia katika video ijayo. Naomba nikushukuru. Asante sana.